Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. 1-1 Chelsea Arsenal. Mechi ambayo yenyewe imekuwa ime live to its expectation. Maana watu walijua itakuwa mechi kali na yenyewe imekuwa kali. Imeisha 1-1 though Chelsea wamekuwa 10 players kwa game ikienda kuisha. What's your take kama fan wa Manchester United, kama observer?
Mimi kama observer wa leo, game ya leo, kitu ya kwanza mimi nasema congratulations to Chelsea. They have played very very well. Na even though result ya Mbeere North imechelewa. Sasa mimi nataka kulaumu VAR. VAR kuna places zingine VAR wanaharibu mechi. Just imagine ile gari umeng'oa engine ya gari, lakini gari bado inaenda tu. Ungeacha hii engine, ungeacha engine ingekuwaje? Chelsea wana deserve point 3 na bao 6 hapa. Na VAR ndio wameamua, wameona Arsenal ni wanyonge, hawezi, hawana nguvu, hawana uwezo. Wakaamua kutoa Luanda Magere katikati ya uwanja. Lakini after all those hizo maneno ya VAR na Arsenal wamejaribu kulipa, bado Chelsea wamekaa gangari, wamesema kama si hivyo then tugawane. Hey. It's a very good nini juu mi huwezi niambia fans wa Arsenal wanasema ati hawana defense, kwani Mosquera alipi? Si analipwa? Si alinunuliwa ili acheze? Kwani hao wakianza hao ni wanyonge? Hawezi. Watu wa Arsenal, sitaki kusikia hapo nje mnasema hamukuwa na Saliba, hamukuwa na Gabriel, kwani hao wawili si binadamu? Si hao ni defense? Arsenal kila mtu alikuwa. Even though game ya leo, na mi nilisema from the beginning, nime watch game ya Chelsea nikasema hii team penye inaelekea ita compete tu na Manchester United peke yake. That's the only team that wakikuwa hapo mbele unasikia kuna mateams hapo mbele wanang'ang'ana kitu, lakini hao kama Arsenal hivi ndio wanataka kikombe bado watajipanga vizuri, lakini leo I want to congratulate James. James ni mzuri, amecheza kama watu wa 10 after Caicedo kucheza aki kila mtu ameona. Mimi sitaki kusema ati mara mimi ni wa Manchester, lakini kama game ni mzuri, ni mzuri. Arsenal sijui mtasema nini.
After Chelsea wameenda down one person au one player. Kama Arteta angekuwa mjanja juu mwenye nataka yeye ndiye ni front runner wa kuchukua hii ligi. Alifaa kufanya nini from that point kuhakikisha anatoka Stamford Bridge na points zote tatu?
Okay, kama ningekuwa Arteta after Chelsea kuwa one man down, Arteta angefanya sub. Sub yake ya kwanza ni mistake yenye amefanya, ametoa huyu anaitwa Calafiori. Angeleta huyu anaitwa Odegaard, asitoe Eze juu ni sasa unataka mabao. Ungeleta hata mtu kama, unaona mtu kama anaitwa Gabriel Jesus angecheza vizuri sana instead kuleta Victor Gyökeres. Juu jamaa ni mwenye yeye unajua Victor Gyökeres anakimbia out of position. Ajui anakimbia wapi saa ngapi na time saa ngapi ball itakuja. Sasa Arteta, these are a very big test to you if you want to win a game like this. Mnachekelea Manchester wakiwa watu full na watu less, wewe pia umepata, umefanya nini? Swali ni Chelsea wamekuwa watu less, wewe uko na watu 10, 11 plus VAR plus referee plus linesman 15 kwa uwanja. Swali ni mmefanya nini? Hayo yote mmefanya nini? This Chelsea nani, Arsenal cannot win EPL, na wakiwin hata mimi nitatoa nguo. Mimi nitatoa nguo na
The man of the match.
Man of the match kila mtu amejua ni Reece James. Huyu jamaa amecheza kama watu 10. Ako huku, ako huku. Unajua lengo ya nani Arsenal walikuwa nataka watu wa Chelsea wakue two man down. Juu walikuwa na target nani? Anaitwa huu Manywele Cucurella, lakini imeenda opposite. Sasa hiyo plan yao Nataka nisikie watu wa Arsenal watasema nini. Juu huwezi niambia ati Arsenal with 10 man down, nyinyi mko watu 15 bado mnatoka draw ati wana club.